Hey, Mama Ashley.
Hey, Mama Angel, mama.
Mambo mama.
Poa sana sasa.
Karibu sana.
Kuboeka tu.
Nikuboeka tu hapa mama, najaribu kufikiria.
Uko peke yako, mwende wako.
Niko tu. Ah, mwende yako kwa room ya watoto anatengeneza, Kelly pia huko juu kwa room yake.
Oh, huyu Kelly wako mmoja huyu.
Mama Ashley, wacha tu. Huyo kijana amenikula kichwa.
Hey.
Amenikula kichwa. Hey.
Huyu kijana ni stress jamani huku nje.
Nimeongea Mama Ashley, nimeongea. Nimechoka.
Ukipata watu wamekaa mahali ni Kelly, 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 si wasichana.
Alafu unajua the worst thing ni nini? Mimi tu kama bibi wa hii nyumba nikijaribu hata kukalisha bwanangu chini nimwambie, "Hey, brother yangu ana behave," gavana hataki. Yaani anything nikijaribu tu kureact kwa hii nyumba, gavana hataki. So makosa inaniangukianga.
Si anamtumikia ndiye aonekane mzuri.
What do I do? Siri ni nyamaze. Sasa mimi nimeamua tu kunyamaza but sijui nitafanyaje juu hii ni nyumba yangu Mama Ashley. Hey, but Kelly amenifika, hey, wasichana.
Si ndio nimesikia huku nje hata nikasema, he, hebu nikuje sasa nya yuko nikuambie. Hata nashangaa kama yuko huko juu asinisikie.
Ah, ako huko juu kwa room yake, sidhani kama anaweza toka saa hii.
We?
Hata tuongeleshani in fact.
Unajua nilimuona na huyu msichana huyu jirani mwenye amekuja hapa juzi.
Nani, huyu msichana msilimu huyu Stacy.
Ehe, huyu Stacy.
Alikuja hapa mama.
Ulimuona?
Hakuwa anajua kama niko. Alikuja hapa amejikalisha hapa ati sijui nimekuja kuchukua Kelly tutatembea.
Hey. Akisi utajipata kwa maneno wewe.
He, nakwambia mama nani, Kelly ananipatia stress.
Hey. Utaletewa mamimba hapa, ngoja tu.
Kelly ananipatia stress haki.
Kila msichana atakuja hapa.
Hey. Alafu siku ingine nimetoka nateremka stairs nakutana na msichana mwingine hapo. Ako na nyashi hivi kidogo. Siku ingine tena
Oh, huyu mwenye alikuwa ameacha nywele hivi. Huyo pia nilimuona.
nilikutananga na yeye hapo. Ndio najiuliza ama girlfriend wake wote.
Au ni wawili, ongezea huyu dada ya Mwende alikuwa anaitwa nani?
Mbona asitafute hata mmoja aoe? Mwenyi huyo mwenye alienda ushago.
Mwende naye bado ako naye?
Na Mwende ukimuuliza nakubali.
Huyu naye atawachanganya kwa hii nyumba.
Mwende anatuchanganya. Yaani mama Ashley nakwambia kichwa inaniuma. We.
Hey! Mfanyikazi akupe stress. Ndugu yako akupe stress na wasichana. Sasa ndugu yako ni wasi, ndugu yako.
Kwanza sasa afadhali ile stress ilikuwanga.
Jamani Kelly. Hai, huyu ni shetani tu ya mtu.
Shetani sio umbea wa kijiji. Umelipwa ngapi leo? Wewe kukaa tu kwako uwezi. Kitu kinakuwasha tu, miguu inakuwasha mpaka ukuje kwa manyumba za watu waharibu.
Ah, we Kelly, huyu ni Mama Ashley na hii ni nyumba yangu.
Akija hapa ongee mambo yako na yake, sio mambo yangu.
Somea sister yako, mimi usinisomee.
We, sikiza.
Hey.
Wewe kwanza, huyu ni dada yangu, wewe mimi sikujui, unijui wewe.
Usifikirie kama umeshinda dadako utanishinda.
Hapa sio kwako. Huo upuzi ni kwako.
Nitakukanyaga kweli. Hey.
Ukija hapa unatulia. Ukuja kuharibu nyumba za watu mimi sitaki. Kama wewe ameshindwa kuambia ukweli, hapa mimi sibembelezani.
Na unanipoint ati we. Kelly umesahau mimi ni sister yako na hii ni nyumba yangu.
Sikiza. Najua wewe ni dadangu, lakini tusiporekebisha hii maneno huwezi. Huyu rafiki yako kila siku anakuletea maneno hapa kila siku. Kwa nini wewe uendi kwake?
Umetupata tukiishi hivyo tukiendeleanga.
Ameandikiwa shughuli ya kuja hapa, anafanya hapa kazi. Kazi wamtaki.
Sisi
Kazi ni kukaa chini tu, msipoongelea huyu mnaongelea huyu, msipoongelea huyu mnaongelea huyu. Wewe uchoki kuharibia watu nyumba zao?
Achana na
Mimi naweza kuwa mama yako, usinionyeshe vidole.
Wewe sikiza, wewe sio mamangu.
Usitake laana kutoka kwangu wewe.
Wewe sio mama, amuka hapa na hiyo laana yako.
Hey.
Wewe ndo laana kabisa.
Mama Angel kataza huyu mtoto nitamkanyaga.
Na siku nyingine ukija hapa na maneno yako ya umbea wako, akija hapa heshimu watu.
Kelly kuwa na heshima.
Kama hataki kunipa heshima, akae kwake. Kukutana mpatane huko nje, muongee umbea wenu mmalize huko. Wewe unajua kana anasema nini akija hapa akukose?
Anasemanga ingine ukweli.
Wewe unajua anaongea nini?
Wasichana si ni ukweli. Alisema mimi.
Haya, kwa taarifa yako muulize, ndio hapa rafiki yako.
Tumekosana na dada yako, usinikosanishe na yeye.
Si ndio huyu hapa, muulize rafiki yako.
Huyu mtoto atafanya tukosane bure. Huyu.
Wewe, mimi sio bwana zenu. Kama nyinyi mmeshazoea kukalia bwana zenu, mimi sio hiyo aina. Kwanza sikiliza wewe. Siku nyingine sitaki kusikiza maneno yangu tena
Nani amekalia bwana ya mtu?
Ama unanisengenyanga na huyu mtoto wewe.
tu, sijui kwa mdomo yako umeniweka umeniweka.
Nani? Nani? Mimi niongee naye.
Sasa mambo ya kukalia mabwana inatoka wapi?
Wewe sikiza. Kama umeshindwa kukaa na mabwana zenu, kila mtu atafute shughuli ya kufanya.
Wewe na utajua style yako.
Ongee, wewe kwanza ongea na mume wako akufanyia shughuli, akufungulie shughuli.
Wacha kunyonyesha hizo Mama Angel, Mama Angel, Mama Angel kataza huyu ndugu
Ukiamuka asubuhi ni hapa, ukiamuka asubuhi ni hapa, ukiamuka asubuhi ni hapa.
Ah, tulia, tulia nitaongea naye
yako.
Huo upuzi sitaki kabisa.
Mama Ashley.
Kelly, wachana na mimi nitakushika.
Huo upuzi sitaki. Wewe, nitakupiga bwana wako akusahau kama alikuoa.
Hey.
Unampigia kwa nyumba ya nani Kelly?
Mama Angel
Kwa yako hapa.
Kwa hii nyumba yangu?
nitakanyaga huyu mtoto.
Unataka nimpeleke nimpigie kwake? Nampigia hapa hapa.
Kwa nyumba ya nani?
Hapa kwako.
Mbona girlfriend wako usioe watu?
Sasa mwambie athubutu kuleta upuzi wake, nampigia hapa hapa kwako.
Pia watoto wa siku hizi hawana heshima.
Huo ujinga mimi sitaki.
Ni mimi naongeleshwa hivi mimi kwako.
Kwanza sitaki nikiongea unanyamaza, sitaki upuzi.
Tulia, tulia, tulia Mama Ashley.
Mama Angel utaniambia nitulie na huyu mtoto ananisomea.
Na siku nyingine sitaki kusikia.
Yaani Kelly anakosa adabu.
Ningekuwa nishampiga alafu nikimpiga hapa mseme nimekuja kwako vita.
Aya, anataka kuongea umwache aongee. Anataka kuongea umwache aongee.
Nipige huyu mtoto hapa mseme nimekuja vita kwako.
Unataka kuongea umwache aongee. Sikiza, siku nyingine nikisikiza habari zangu tena tutaonana wabaya.
Hey.
Jaribu tena.
Hey. Juu nimekunyamazia usifikirie umewin.
Mama Ashley.
Sijui nishtuka.
Sana kuanga na hasira brother yangu. Unajua pia saa zingine anarusha tu mdomo lakini.
Nakwambia roho yangu inagonga.
Na venye ulikuwa unafunga hii nini kwa kiuno nikajua unataka kumrukia tu nga.
We. Nilikuwa nataka unishike we pia.
Leo Kuna hasira.
Nilikuwa nafanya hivyo ashtuke na wewe pia unishike au mimi nataka kumpiga. Wewe na umeniacha. Nakwambia roho yangu inagonga. Huyu mtoto nimemuogopa.
Mama Ashley.
Ai, wewe kujanga kwangu, mimi hapa kwako hapana.
Ah, lakini kuja. Hii ni nyumba yangu, Mama Ashley.
Ah, huyu mtoto atanipiga.
Kuja.
Wewe ataniua kwako.
Akupigia wapi? Si ni mdomo haizi akakupiga.
We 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 we.
Lakini leo amekasirika.
Sijai muona hivi, nimeshtuka.
Ah, lakini hiyo isitushtue, Mama Ashley.
Mama yo we. Eh, eh.
Sijui kama kuna chai tukunywe. Nasikia roho yangu imekuwa mpaka baridi.
Nipe maji. Mimi maji itanisaidia. We, huyu mtoto anataka kuniua na pressure. Hey, Kelly yawa.
Haizi kukuua hata huo hao magirlfriend wake hao Stacy wa crop top.